I wonder.
Oh dada, hivi dada, kwenye usichana wako ulikuwa kama mimi hivi? Maana mimi nimeumbika hivi. Mungu alikupendelea kama mimi kweli? Dada, lakini dada, mbona unisifii? Mungu.
Wechi.
Shikamoo shemeji.
Marahaba. Ujambo?
Jambo. Shemeji, umeniona?
Hebu acha ujinga wako. Mbona kwanza uko hapa?
Nimekuja kuoga.
Kuja kuoga?
Ndio.
Hivi wewe umepewa ruhusa na nani? Kwa mamlaka yapi? Unatawala chumba kama cha kwako?
Dada ndo ameniruhusu.
Dada yako Skola mke wangu mimi?
Ndio. Lakini shemeji, umeniona bwana.
Hebu acha ujinga. Wewe Skola! Skola! Hey. Mbona haya kama mapya haya?
Vipi tena mama?
Safi kwema.
Kwa mbona hata begi hujatua?
Skola ndio nini sasa unanifanyia mamangu?
Nini kwani?
Kwamba Skola unafanya huelewi kinachoendelea hapa?
Kwani kinaendelea nini?
Skola, wewe ni mtu mzima. This is my bedroom. Hiki ni chumba changu mimi na wewe. Haruhusiwi mtu wa aina yote kuingia. Leo yuko mdogo wako hapa, unasema kwamba nini kinachoendelea? Kwamba huelewi?
Yaani mume wangu ulivyoniita sasa kwa sauti kubwa. Kama vile umeona nyoka, sijui umeona tandu. Huyu ni mdogo wangu. Kwani kuna shida gani akija kuoga huku?
Skola, mke wangu, hebu fuata misingi ya ndoa. I am a man. Sawa, mimi ni mwanaume. Hiki ni chumba specific, private. Chumba ambacho kina vitu vyetu mimi na wewe ambavyo hapaswi mtu yote kuviona. Unaweza kumruhusu mdogo wako kuja kuoga chumbani kwangu? Naingia na mkuta mazingira ambayo mimi sielewi. Nini unafanya mke wangu?
Mume wangu unajisahau. Unajisahau kabisa. Huyu mimi ni mdogo wangu. Baba mmoja, mama mmoja. Ndio maana nikaja kukaa naye hapa. Sina wasiwasi naye kwa chochote. Yaani namwamini 100%. Ni mdogo wangu. Nilitoka, akatoka. Kwa hiyo hata akija kuoga huku, akioga popote, ni sawa tu, ni mdogo wangu.
Hivi Skola, unafahamu misingi ya ndoa?
Mume wangu ni mdogo wangu jamani. Kwani kuna shida gani? Afu sikia, mimi nimeacha chakula jikoni. Yaani nikajua unaniitia kitu cha maana kweli mume wangu, mpaka begi hujaweka chini. Usinicheleweshe mjue mimi naenda kupika.
Nasikiliza.
Lakini shemeji, uliniona wewe?
Wewe sikiliza, acha ujinga. Acha upumbavu. Vaa utoke humu ndani, usilete masuala ya kijinga hapa. Kumbe familia ni familia ya machizi. Ujinga mimi ndio sitakagi ujinga hivyo. Vaa uondoke bwana, usilete masuala ya usiku saa hizi.
Kwa sio leo. Weji.
Okay.
Nini tena?
Shemeji, mimi nataka.
Kumbe huna akili wewe mtoto. Sikiliza, sitaki ujinga wako. Sitaki kukumbusha mimi na Skola. Dada yako yuko nje, umeshaambiwa anapika. Wewe sasa hivi akiingia mwana akatukuta huko. Alafu sikiza, wewe bado mtoto mdogo sana. Hata kwenye mkono wangu wa ganja yangu hujai, bado unanuka maziwa. Hebu naomba ufungue mlango utoke nje.
Mtoto kwa mama yangu la kwa mwenzio.
Mungu wangu. Hebu naomba utoke nje. Ji bwana, acha hivyo bwana. Ji. Wewe Ji bwana. Ji, ngoja kwanza. Mke wangu
Weji,
Abe dada,
uko wapi?
Chooni.
Na shemeji yako yuko wapi sasa?
Yupo huko chooni.
Mnafanya nini chooni?
Dada, shemeji anifundisha kuosha maji ya moto.
Ah, basi sawa, fanyeni haraka basi, mimi nishaivisha.
Sawa dada.
Msichelewe na wasubiria hivyo.
Sawa dada.
Haya.
Haya mke wangu tunamalizia.
Haya poa.
Haya.